Tunamshukuru Mwenyezi Mungu na tunawashukuru wachezaji wetu kwa kutupatia ushindi huu. Ni ushindi muhimu kwetu, tumeendeleza wimbi la ushindi mara baada ya kushinda mechi iliyopita dhidi ya Tanzania Prison. Tulifahamu ya kwamba mechi ingekuwa ngumu, lakini vijana wetu wamekuwa kwenye ubora wa hali ya juu hii leo, pamoja na kumheshimu mpinzani, hatimaye tumeondoka na ushindi wa magoli matatu. Ilikuwa ni muhimu kushinda hii leo kwa ajili ya kutengeneza consistency na kuendelea kutibu maradhi ya wanasimba ambao wengi wameingiwa na hofu hasa baada ya kupoteza mchezo wetu wa dabi. Kwa hiyo ni muhimu ili kuondoa kile ambacho kimetokea, lazima ushinde michezo iliyoko mbele yako tena mfululizo. Tumeanza na Prison, tumekuja na Namungo, tunaelekea sasa mechi inayofuata dhidi ya JKT Tanzania. Kwa kweli tuna furaha kama Simba Sports Club kwenye idara zote, kuanzia benchi la ufundi, wachezaji, viongozi na mashabiki kwa leo kupata ushindi huu. Ni ushindi mnono, magoli matatu kwa clean sheet na mchezaji bora. We are very happy.
Rotation imefanyika katika mchezo wa leo, ni kitu ambacho pengine wanasimba watakuwa wanafurahia progression ya wachezaji wao, lakini ni kitu ambacho hakijazoeleka, hususan Simba ni timu mpya ambayo ina wachezaji wapya kabisa. Pengine nyinyi kama watu ambao mnakaa na wachezaji ni nini hasa wanakiongea? Maana wote walioanza leo walionekana kuwa na performance nzuri, lakini bado Mukwala hajapiki kile ambacho wanasimba wanakihitaji.
Kwa aina ya ratiba tulionayo lazima ufanye rotation. Ukiwatumia wachezaji wale wale, kuna siku watanok uwanjani washindwe kucheza. Unacheza kila baada ya siku mbili, ni ratiba ngumu kweli kweli. Tena unaweza ukacheza Mbeya, ukacheza Dar es Salaam, ukaenda kucheza Moshi, si wapi huko. Kwa hiyo kwa ratiba kama hiyo lazima ufanye rotation kubwa. Na ukitazama hii leo mwalimu amefanya rotation kubwa, ni ishara ya kwamba tuna wachezaji ambao wana uwezo, kila mchezaji ana uwezo wa kuchukua jukumu sawa sawa na mwenzie. Na hii ndio maana ya kikosi kipana ambao wachezaji wanaweza kuibeba timu katika mazingira ya aina yoyote ile. Leo tumeona anaanza Valentin Nouma na anacheza vizuri, haijazoeleka na sio kawaida kwa Mohamed Hussein Tshabalala kuanzia nje, lakini kwenye maslahi mapana ya rotation leo Shaba anaanzia nje na Nouma anaanza kazi vizuri. Steven Desse Mukwala anasimama mbele pale akianza na anafanya kazi nzuri. Kwa hiyo ni rotation ambayo mwalimu anaifanya kwa ajili ya kumpa kila mtu nafasi. Hii maana yake ni kwamba wachezaji wanapokuwa katika uwanja wa mazoezi wanapaswa kuonesha kweli, wanapaswa kumshawishi mwalimu kwa sababu iko siku yao watacheza. Ile dhana ya kukata tamaa na kusema kwamba mwalimu ana kikosi chake, mwalimu ana wachezaji wake, wachezaji wanapaswa kuiondoa. Kila mtu kwa wakati wake atacheza. Kwa muda mrefu watu wamekuwa wakimuulizia Ladack Chasambi. Tunamuona Chasambi anacheza mechi ya pili mtawalia hii leo. Ameanza Mbeya dhidi ya Prison na leo tena ameanza. Kwa hiyo kila mtu ana nafasi ya kucheza ndani ya Simba Sports Club. Muhimu ni kumshawishi mwalimu mazoezini.
Msemaji, kushinda mechi mbili mfululizo baada ya kupoteza dabi, ni rasmi sasa mmekata ile homa ama imetibu ile homa baada ya kupoteza dabi?
Inaweza siishi moja kwa moja kwa sababu homa ya dabi huwa haiishi kwa muda mfupi. Inaweza ikadumu kwa muda mrefu mpaka mje mcheze tena. Lakini unachopaswa kufanya ni kwa kuonesha mashabiki wako ya kwamba ilikuwa bahati mbaya kupoteza mchezo wa dabi, na unawaambiaje ilikuwa bahati mbaya kwa kushinda michezo mingine ambayo iko mbele yako. Sasa kama unapoteza dabi alafu unapoteza na michezo mingine, maana yake mashabiki wanaweza wakasema timu yetu ni mbovu. Lakini kama unapoteza dabi tena kwa mazingaombwe alafu mechi zinazokuja unashinda, maana yake mashabiki wanaamini kweli haikuwa bahati yetu kupoteza mchezo ule. Kwa ushindi dhidi ya Prison, ushindi hii leo dhidi ya Namungo, watu wana imani kwamba oh, ile ilikuwa bahati mbaya, Simba yetu bado iko imara na iko bora.
Msemaji, ni kama mashabiki wamekuwa wachache kwenye mchezo wa leo, umeiona hii?
Nimeiona, lakini hawa waliokuja wanatosha, na ukitazama idadi haitofautiani sana na mechi za nyuma huko. Kwa kwetu sisi inatosha kabisa.
Asante sana.
Semaji, vipi kuhusiana na Kapombe? Maanake amekuwa mchezaji bora, ni kama pombe ambayo inavyozidi kuchachuka inazidi kuwa bora zaidi. Utamzungumzia?
Kapombe pamoja na vita kubwa ambayo Imekuwa ikifanywa ya kumshusha, lakini Kapombe ameendelea kusimama imara kwenye ubora wake. Kapombe ameonyesha uwezo wa hali ya juu sana. Huyo ndio Shomari Kapombe.